Baadhi ya watu ambao wamekuwa wanasumbuliwa na hali ya kushtakiwa. Waingereza wanasema sin conscious. Unasikia wakati wote unahukumiwa, unaingia kwenye toba, lakini ukimaliza bado unasikia kuendelea kuhukumiwa. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Nilizungumza habari yako mambo ambayo yanasababisha vitu hivyo. Jambo la kwanza, Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ni kwamba ni mbinu ya shetani kukufanya wewe usijione kama umekubalika mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anapokuataki na hali ya kuhukumiwa, wewe unakosa ujasiri wa kwenda mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Katika kile ambacho unataka kuongea na Mungu, na hata ukiongea unahisi kama vile Mungu asikii. Kwa hiyo unabaki tu kuomba toba na kila saa. Hiyo ni namba moja. Lakini namba ya pili, ukiona unaenda mara unasikia kushtakiwa, kuhukumiwa na dhambi na kurudia mara kwa mara, ni dalili ya kwamba pia uende kwa mtumishi wa Mungu. Haleluya. Ukaconfess. Maana yake nini? Ukakiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwamba kuna dhambi fulani inanifuatilia kila nikitubu. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu wamepewa upendeleo huu kwa sababu ya mafuta yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kila utakayemwondolea dhambi duniani na mbinguni wamemwondolea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini tatu, inawezekana unatubu tofauti na kanuni ya kutubu kwa dhambi ulionayo, kwa sababu kuna dhambi zingine unatakiwa utengeneze, ufanye upatanisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Upatanisho, kwa mfano, mtu kaiba simu, alafu alipoiba simu na anaitumia kabisa, siku hizi ameweka mpaka Tigo Pesa yake. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anaenda kusema mbele za Baba, naomba unisamehe sana kwa sababu niliiba ile simu, lakini Mungu wa Israeli, wewe ni Mungu mwaminifu sana, ni Mungu ambaye unasamehe dhambi zote, kasoro moja tu ndio haisamehewi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Dhambi bado ipo. Haleluya. Yule mwenye simu unatakiwa utengeneze, urudishe ile simu. Unawezaje? Toba haihalalishi kilicho haramu. Bwana Yesu asifiwe. Sio, unanielewa? Sio kwamba toba inakupa wewe uhalali wa kuendelea kumiliki ulichokiiba. Bwana Yesu asifiwe. Inakitakasa ulichokiiba? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Omba toba. Kama unashindwa kurudisha wewe mwenyewe, watafute watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Waambie watumishi wa Mungu, ninaomba hii simu irudishwe kwa mwenyewe. Mwenyewe ni mtu fulani, namba yake ni fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watumishi wa Mungu wataichukua na wala watalitunza. Hawa ni mawakala na mawakili wa siri za Mungu. Hawatataja jina lako, wataenda gongongo, karibu. Sisi ni watumishi wa Mungu, soma neno, piga maombi. Bwana, ulipoteza simu yako. Bwana Yesu asifiwe. Imerudishwa. Kuna mtu amerudisha madhabahuni mwa Mungu, na sisi kwa sababu tumepata ujumbe ni kwa kwako tumeleta. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kuna mtu ataanza kusema niliiba, baba, sisi tumeleta, tumetoka madhabahuni kwa Bwana. Haleluya. Si unaelewa vizuri? Baada ya hapo kufanya upatanisho kwa ajili ya dhambi uliyoifanya, basi ndipo toba inafanyika na ile dhambi inaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanatubu huku wanamiliki vitu walivyoiba, tena ndio wanatamwa navyo mtaani kuliko vile waliopata halali. Hiyo shida kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akurehemu.